Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kutukubalia kuwaita watu wanne hapa. Kwa ruksa yako, naomba sasa namuita dume la mbegu, Mheshimiwa Hamad Masoud Hamad, injinia mzoefu wa siasa, amebobea. Mheshimiwa Hamad, karibu. Timu ya injinia, msindikizeni Mheshimiwa Hamad Masoud.
Chama cha Wananchi CUF asome na haki. Haya, asante. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF Taifa Profesa Ibrahim Lipumba, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yangu, kipenzi changu, rafiki yangu, mwenzangu Sharharub, Waheshimiwa viongozi wa kitaifa, viongozi wa wilaya, viongozi wa majimbo, viongozi wa matawi. Nafikiri utaratibu wa CUF ni huo, sijasahau vizuri. Waheshimiwa wananchi kwa jumla, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa heshima kubwa na taadhima niungane na wenzangu walionitangulia kusema hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa hivi ambavyo tumekuwa. Tumepanga, tukamwomba Mwenyezi Mungu na alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametukubalia. Maana leo tuko hapa kutimiza hayo ambayo tumepanga kwa muda mrefu. Waheshimiwa, nina furaha kubwa kwamba leo mimi na wenzangu tunarudi nyumbani. Tunarudi nyumbani tena tumepokelewa. Tumepokelewa vizuri mno. Sioni maneno yatoshayo kueleza namna ambavyo tumefurahishwa na mapokezi haya. Mimi ndiye Engineer Hamad Masoud. Nilikuwa CUF kwa muda wa miaka mingi, 28. Yakatokea yaliyotokea, tukaungana na klabu NGO ya mtu mmoja inaitwa ACT. Tulikuta ACT March 18, 2019. Pale Zanzibar wana ofisi mbili. Haijulikani ni tawi au ni mkoa au ni jimbo au ni taifa. Ofisi ngapi? Mbili. Lakini kufumba na kufumbua 2019 tarehe 19 Machi, ACT ikajikuta Zanzibar ina matawi na ofisi majimbo, wilaya, taifa 614. Kwa hivyo huo ni nini? Uyoga. Pop! Kutoka ofisi 4 au 2 mpaka ofisi 600 na ushei. Na kuhakikisheni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na juhudi ambayo itafanyika, tukifanya kazi pamoja, tunairudisha ACT katika klabu yake ya ofisi 2 au 3 kule Zanzibar. Huo uwezo tunao. Ndugu mloko hapa, kujiunga na chama chochote ni hiari ya mtu na kutoka ni hiari ya kujiunga. Una sababu zako na kutoka una sababu zako, lakini ni hiari ya mtu. Mimi nimeamua kutoka ACT kwa sababu ambazo nazijua mimi, lakini tangu nilipotoka ajenda ya katiba mpya imezima,ajenda ya tume huru ya uchaguzi imezima, ajenda ni Injinia Hamadi Masoud. Kulikoni?
Kulikoni? Kuna nini? Siku niliyotoka kwenye ACT niliwaambia nimeachana na nyinyi, sitaki kero, sitaki bugudha. Hawakukubali. Mitandao yote, Hamadi hivi, Hamadi msaliti, Hamadi hivi, Hamadi mlafi madaraka. Mie mnanijua, lakini mtanijua mwaka huu. Mmeona majani yanapopukutika? Mmeona? Hiyo ni bara hiyo. Hiyo ni wapi? Waone Zanzibar, mvua masika itakavyonyesha, tutajua kila mahali panapovuja. Niliwaambia kule na ninaambia, na fumbo hili sitalifumbua leo. Niliwaambia mkimuona maskini anakula kuku ni mawili, ama maskini ni mgonjwa au kuku ni mgonjwa. Ondokeni nayo hiyo. Ng'ombe hachinjwi mkiani, ng'ombe anachinjwa wapi? Ukisikia serikali zimepinduliwa, serikali haipinduliwi kijijini bana, serikali inapinduliwa mjini. Dar es Salaam ndo kitovu, ndo jiji la Tanzania. Hapa tunataka tuanzishe moto. Moto kwa maana kwamba ndani ya muda mfupi bendera za CUF ziwe zinapepea kama maua. Kama mimi mwenyewe kama mwanachama kawaida, kama mwanachama nitamkabidhi profesa, si leo, bendera kubwa za kisasa kama ile pale 150. Tunataka kuona kwamba Dar es Salaam ina maua ya nini? CUF. Na kazi inaendelea. Nitawakabidhi leo hii tukijaliwa Mchungaji Francis, mama yangu Mkiwa, Bi Mary Majani, mwenyekiti wa zamani wa ACT wa Simiyu, na wale wote waliokuja kutoka, kila mtu ataondoka hapa na bendera 10. Nihakikishe kwamba ndani ya muda mfupi kule kote ambao kuna zambarau zinateremshwa, watu wanapandisha nini? CUF. Mmenielewa? Maneno mengi ambayo nimeandika katika waraka huu yamezungumzwa. Sidhani kwamba kuna haja ya kuyarudia. Muda haupo, muda si rafiki. Lakini nakuombeni tu mnistahimilie nisome kama nilivyoandika, kwa sababu nikisema vinginevyo muda utakwenda. Ni kwa nini tumerudi CUF na si kwingine kwingine? Mheshimiwa Mwenyekiti, asili ya kuundwa CUF pamoja na kutetea maslahi yake ya walio wengi dhidi ya wachache na kuwapa kile wanachohitaji walio wengi, pia ilikuwa ni kuwaunganisha wananchi wote wapenda haki na kuwa kitu kimoja, sambamba na kuondoa matakabaka na kuleta usawa miongoni mwa Tanzania. Waheshimiwa, nataka niwakumbushe kidogo tu yale ambayo tukiwa CUF yametukuta. Mnajua, ndio maana nikasema niwakumbushe. Mengine profesa amezungumza hapa, lakini nakumbusha kwamba CUF iliundwa tukiwa hakuna chochote zaidi ya wanachama. Wenzetu CCM walikuwa na kila kitu, walikuwa na dola, vyombo vya habari, fedha za kutosha, ajira na kila kitu. Sisi tumeanza na watu wachache. Tulijenga CUF kwa kuuza mayai na mikeka. Tumejenga CUF kwa machozi, jasho, damu na maisha ya watu. Lakini madhila ambayo yalitupata, wafanyakazi 516 wa idara mbalimbali wakiwemo walimu 194 walifukuzwa kazi. Sababu kubwa ni kwamba Wanashabikia au wanapenda CUF. Wanafunzi zaidi ya 450 wa sekondari, primary na vyuo kule Zanzibar, kwa sababu tu walionekana kwamba wanapenda nini? CUF, walifukuzwa shule na wengine wakasomeshwa, wakasimamishwa masomo. Lakini ni CUF hii hii, baada ya wale kusimamishwa na kufukuzwa, wakafanya utaratibu, wakawasomesha vijana wale kwa njia mbalimbali, mpaka leo wengine ni maprofesa katika vyuo vikuu. Vijiji vya Shengejuu, Pembeni, Piki waliadhibiwa mpaka ikabidi vijiji wavihame, na kuna mpaka leo wengine hawajarudi. Sababu kubwa nini? Wao ni CUF. Maelfu ya Wazanzibari walipoteza heshima zao, haki zao, kazi zao na mali zao. Kisa nini? Wao ni CUF. Katika maandamano aliyozungumza Profesa Lipumba hapa 2001, mimi nilikuwa kwenye organization, lakini profesa kwa sababu nilishawahi kuwa mkurugenzi wa haki za binadamu akaniambia kwa hali ilivyo Zanzibar na kurudisha kwenye haki za binadamu. Kwa hivyo nina kumbukumbu zote, asikudanganye ni mtu. Vizuka tu walikuwa 32 vizuka, marehemu 108, vilema 23, na wengine mpaka leo hawana miguu, hawana mikono, na wengine wana risasi mwilini. Mayatima 410. Tumealea wale, hata wale ambao walikuwa hawajazaliwa, lakini walizaliwa baada ya baba yao kufa mpaka wakafika miaka 18. Tunasaidia walemavu, tunatibu wagonjwa, tunashughulika nao. Nini hiyo? CUF. Watu 3,000 na ushei walifunguliwa kesi, na katika hao watu 2,800 wakawa hawako rumande. Hakuna kesi, ilikuwa ni kubambikizwa tu. Wote hao walifunguliwa kesi, nakwambieni tena, kisa nini? CUF. Rumande, wengine wakakaa miezi miwili, wengine siku 14, lakini kwa Zanzibar hakuna hata mmoja ambaye hakuathirika kwa sababu tu ni CUF. Hakuna, nasema kama hukupigwa alopigwa mumeo, kama hukufukuzwa kazi wewe, alofukuzwa kazi mwanao anayekulisha. Kwa hivyo ukichukua kabisa kabisa, hakuna Zanzibar ambaye hakuathirika, awe CCM awe CUF yote. Nasema awe CCM yote kwa sababu kuna CUF wameoa watoto wa CCM. Sasa ukimchukua mume ukamweka ndani, anaathirika si mwanao? Hakuna. Kisa nini? CUF. Mtakumbuka baada ya maandamano yale watu 4,000 na ushei walihama visiwani Pemba, wakahamia Mombasa Shimoni kama wakimbizi, na wamekaa humo wengine mpaka leo wako huko huko, hawataki kurudi. Kisa nini? CUF. Sasa unashangaa, umekuwa CUF ukaenda ACT kwa mambo ambayo yametokea, halafu unarudi CUF, mtu anakuta msaliti. Hivyo kweli aliye na akili yake timamu kwa Mzanzibari, na haya ambayo haya ni machache tu, na haya ambayo nimeeleza hapa, huu ni usahihi wa mambo. Hivyo kweli Mzanzibari uliye na akili timamu unayefikiria leo na kesho, unaweza kubaki katika chama chingine kama sio CUF? Kama ni Mzanzibari una akili timamu, unaweza kwa madhila haya ambayo nimeyataja, nasema haya ni machache, unaweza kweli ukabaki. Sisi tumerudi tukiyajua hayo. Mimi niligombea uwenyekiti ACT kuanzia siku niliyotangaza nia ya kugombea, niliandamwa mpaka siku ya mwisho mkutano mkuu. Madhila ambayo nimefanyiwa, Mimi nilikuwa sishindani na Juma Duni. Nataka hapa niweke wazi, nilikuwa sishindani na Juma Duni. Kama kungekuwa na uchaguzi wa haki na huru wa kidemokrasia, mimi na Juma Duni ni ardhi na mbingu, asingepata hata 20%. Lakini waliona kwamba Hamadi akiwa mwenyekiti ni mwiba, huyu ni Seif Sharif wa pili, ndio wakafanya mambo ambayo wanajua. Kamati kuu yote walikuwa kinyume changu, hawanipendi, hawataki hata kuniona. Nasema haya kwa mdomo mpana, nilibaki peke yangu. Hivyo kweli mimi ningekuwa mwenyekiti pengefanyika kazi hapo. Mwenyezi Mungu anafanya mambo yake kwa uwezo wake, pasingekuwa na kazi hapo. Unafanyaje kazi mwenyekiti? Lakini walibaki walikuzunguka wote wako dhidi yako wewe. Naeleza haya mimi sio kwamba nilikosa mwenyekiti ndio hapana. Profesa amesema hapa, mimi nilikuwa waziri tena wizara moja kubwa sana, na nilishaonja la kutosha. Mwaka mmoja na nusu nimesafiri kwenda Ulaya si mara ngapi, China si mara ngapi, huo mwaka mmoja na nusu nilokaa. Mnanielewa? Nimejiuzulu. Nimejiuzulu kwa sababu meli ilizama, watu wengi wakafa, sikuwa captain wala sikuwa na meli, wala meli haikuwa serikali, nakwambieni hapa. Lakini nikasema ili kujenga hadhi yangu ya kisiasa na kuikipa heshima chama changu cha CUF, mimi nikajiondoa. Tanzania hii zaidi ya mimi na Sheikh Ali Hassan Mwinyi, aseme mtu wa tatu yupo. Hamadi ni mlafi wa madaraka, Hamadi hivi hivi. Hebu niacheni, niacheni bwana. Sisi tumeacha shughuli na kazi za maana kubwa, muda hautoshi. Just kwa sababu ya nini? Ukombozi wa nchi hii. Miaka 30 nimo katika siasa. Mimi ni engineer, umri wangu miaka 60 na kidogo. Karibu nusu ya umri wangu ya maisha yangu niko kwenye siasa. Uinjinia nimeufunika kawa. Nafanya nini? Siasa. Walokuambia kwamba hapa bara mimi nilihama Zanzibar, nikahamia hapa kuimarisha chama. Ule utaratibu ambao ulikifanya chama cha CUF kuwa imara zaidi, kuwa ndugu zaidi baina ya Zanzibari na Tanganyika, ule niliasisimie, wenzangu wakaukubali, tukautekeleza. Wakati wa chaguzi zote kuanzia tawi, kuanzia kata, wilaya, watu wa bara walikuwa wanakuja Zanzibar kusimamia uchaguzi, na watu wa Zanzibar wanakuja bara kusimamia nini? Chaguzi. Kwa hivyo huko wakafunga urafiki, wengine wameoa huko huko. Yaani CUF ilikuwa huna namna, ni chama cha kitaifa kwa maana ya utaifa. Kwa hivyo nina uzoefu wa kutosha, nina uzoefu wa kutosha. Ningesema sitaki tena siasa, ningesema sitaki tena siasa, lakini kuna maelfu ya watu wameingia kwenye siasa kwa sababu ya mimi. Nitawaachaje njia panda? Nitawaachaje njia panda? Ningeacha ningekuwa msaliti. Nikasema hapana, wacha twende. Bado malengo ya siasa, kuingia katika siasa hayajatimia, na inshallah atatimia, maana sasa nimerudi nyumbani. Mengine ambayo katika CUF yametokea, Profesa amesema hapa, CUF imeleta mwafaka, ameutaja na ameonyesha kitabu. CUF imesababisha katiba ya Zanzibar ibadilishwe kutengeneza serikali ya umoja, na leo watu wanafaidika. Hatujali sisi, muhimu ni watu Zanzibar, Wazanzibari waneemeke, wafaidike. CUF kuna wakati ilikuwa na bunge karibu 30, Bara bunge, Unguja bunge, Pemba bunge. Kilikuwa chama pekee, hata CCM walikuwa hawaoni ndani.
Chenye wabunge Tanzania nzima. CCM alikuwa hana hata kiti hichi cha ubunge Pemba. Sasa naambie mtu CCM na CUF katika kipindi hicho kipi cha kitaifa zaidi? Nakwambieni ili hapa mkirudi mjue kwamba CUF si mchezo. Mimi imani yangu hata pale natoka ni kwamba CUF haifi. CUF kilipoundwa chama hichi, mimi ndo nilikuwa coordinator. Mashehe 40 walijifungia Mtendeni, wengine ni marehemu. Tuliwatafuta Unguja na Pemba, wakaja pale kwa ajili ya kukiombea dua chama hiki. Mwenyezi Mungu tunakuomba, tunaunda chama hiki, hatuna chochote zaidi ya wewe Mwenyezi Mungu na wanachama wenzetu na kila kitu. Tunakuomba chama hiki ukilinde, ukitunze, ukihifadhi, ukinusuru, na hatimaye malengo ya chama hiki ya kushika madaraka yapatikane. Kwa wenzangu Waislamu wanajua mashehe ambao 40 mnakaa mahali pamoja, kila mtu tasbihi yake. Nakumbuka mimi nilikwambia ndio coordinator, hata mtu akinyanyuka pale alipokaa anakwenda kukarabati udhu. Majina ya Mwenyezi Mungu nakumbuka tulinadiwa kwamba tunatakiwa majina haya tuyataje, tuyakariri mara 4,444,444. Halafu chama hicho unakuja kifanya maskhara. Chama hicho wanasema hichi hakifi. Hichi mitihani inatokea, nani hajui? Mitihani inatokea, na kila mtihani kwa mkubwa basi kheri ni kubwa. Mmenielewa? Tumetoka tulikotoka, tumepata mtihani, Mwenyezi Mungu anaturudisha. Na kuhakikisheni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Inshallah CUF itakuwa kimbilio la wanyonge, CUF itakuwa kimbilio la Watanzania wengi. Mimi kwa sababu nimeingia tena CUF, siku hizi kuhubiri kwangu ni siasa za kistaarabu, siasa za ushirikiano, malumbano ya kuchoma nyumba moto, kutukanana, vijembe yamepitwa na wakati. Kwa hivyo kwenye CUF najua ni utamaduni, lakini mimi kwa sababu na sasa nimo, kila siku nitakuwa nahubiri hivyo kwa wenzangu. Jamani, mshikamano, ushirikiano, umoja, mapenzi, chuki weka kando, hasama weka kando, matusi weka kando. Tujenge chama, tuachane na mambo mengine. Kwa vyovyote vile huwezi ukafanya kazi peke yako. Na mimi natoa wito kabisa kwa vyama vingine vyote vya upinzani zaidi, basi tushirikiane katika hili. Kila mtu na chama chake, kila mtu na siasa zake, lakini katika suala hili, kwa sababu lengo la kila chama ni kuingia madarakani, au sio? Sasa kuna wengine wanavuta, lakini wengine wanasukuma gari hiyo hiyo, wengine wanavuta, wengine wako nyuma ya gari wanasukuma. Maana ni kwamba sote tunakwenda mahali kumoja. Tuwe na lengo hilo, vinginevyo kila siku tutavurugwa. Mimi ni imani yangu kwa hali ilivyo sasa hivi, basi itafika wakati CCM na kwa Mama Samia alivyo, na namtaja makusudi Mama Samia, na hakika basi nchi hii kama vyama vya upinzani vitakaa kweli vifikirie, itakuwa nchi ya aina yake.